Wapendwa wanafamilia ya marehemu Jenerali mstaafu David Musuguri, Mheshimiwa Dr. Theophilus John Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Sagini, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Balozi Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, viongozi wote wa serikali mliopo, Comrade Balozi Nchimbi, Katibu Mkuu CCM, Jenerali Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Jenerali Mrisho Sarakikya mstaafu na Mkuu wa Majeshi wa kwanza, wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu mliopo, Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi, wanadhimu wakuu wa jeshi wastaafu, maafisa jenerali wote mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari na watumishi wa umma, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Nianze tu kwa kutoa pole sana kwa familia ya marehemu, kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kwa ndugu na jamaa wote. Tumekusanyika kweli tukiwa na huzuni asubuhi hii kwa kumpoteza mpendwa wetu, lakini pamoja na huzuni tulionayo, tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Jenerali Musuguri mstaafu aliyeacha alama kubwa kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yenye mchango mkubwa katika jeshi, lakini katika taifa letu kwa ujumla wake. Kifo chake kimeacha pengo katika familia, lakini hata hivyo ni kumbukumbu ya kujivunia mchango wake mkubwa katika taaluma ya kijeshi, lakini pia katika taifa kwa ujumla. Wasifu wake umesomwa, tumeona alitoka wapi, amefanya nini, lakini pia namshukuru Jenerali mstaafu CDF wa kwanza, naye amechangia katika kutoa wasifa, na kama alivyosema Director of Ceremonies kwamba ni wasifu ambao tulikuwa hatuufahamu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa CDF wa kwanza kwa pia kutupa wasifa huo. Katika safari yake ya maisha, Jenerali Musuguri alionyesha ujasiri na mfano na alisimamia jeshi kipindi cha amani na kipindi cha vita kama ilivyoelezwa. Aliwaongoza makamanda wenzake na wapiganaji kwa umakini na alitoa mchango mkubwa katika kulinda na kuimarisha ulinzi wa taifa letu. Utumishi wake umekuwa ni mchango wa kipekee katika kutengeneza na kudumisha misingi au msingi wa amani na utulivu ambao tunajivunia leo hii. Kwa niaba ya wizara na jumuika na wananchi wote na waombolezaji wote kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu na marafiki. Ingawa Jenerali mstaafu Musuguri hayupo tena na sisi, kumbukumbu za juhudi na mchango wake wa kipekee zitaendelea kuishi nasi milele na daima. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa familia yake kwa kushirikiana naye wakati wa uhai wake kumtia moyo katika utumishi wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na digrii wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.